Prophet Kanyari ameweza kufikishwa kwa koti. This is after Tash Gitau kufika kwa DCIO akawaambia chenye Kanyari amekuwa akifanya on social media, bringing out bad narratives and painting Tash Gitau as a bad person. Lakini Kanyari ameweza kwenda forward na kusema hivi, nilisikiza Mama Betty na Mama Betty pia yeye alisema Betty Bayo walikuwa wameachana na Tash 3 months before akufe. Na watu wangu hapa, kuna stories zingine zinakwanga zimefichika, because you see the driver wa Betty Bayo wa kitambo, yeye ako kwa hii story na aliacha kazi 2 years ago. Brother Kang'ethe ni yeye alienda kupick Tash Gitau from the airport, but chenye hajui, Tash Gitau alikuwa na bags tatu, lakini on that particular time watu wameweza kuangalia flight calendar, wakakuja kugundua on that particular day hakuna ndege hata moja ilikuwa ina connect from USA. So either Tash alitudanganya ama Tash alikuwa place ingine. But unajua hivi watu wangu, unaweza enda na mabags huko airport hata bila ticket. Alafu ukiwa huko ndani unaweza pigia msee wa Uber umwambie, "Hey, Kang'ethe, come here, nikujie ndio nafika," because a flight kutoka America hadi Kenya it takes 15 hours according to experts because of the layovers zenye zinakuanga. Alafu ujue kitu ingine, huwezi chukua emergency flight ya kutoka America hadi Kenya because wewe ni nani? Unaweza lipia hiyo ndege yote, na ndege haiwezi ondoka because ya mtu mmoja. Ndege sio kaa gari. Unajua gari unaweza sema, ah, nitalipia hizi viti zingine zote. Ndege, wewe ushawaisikia mtu akisema, ah, nitalipia hii flight yote? Kama unaweza lipia hii flight yote, inamaanisha uko na pesa nyingi, si pesa kidogo, si pesa kidogo my guy. Kwenda Dubai for a holiday mtu anachukuanga 140,000. So kwenda America is how much? Hata tuiweke ikiwa tuso tuso, ulipia hizo viti zote is quite a lot of money. You get me? So hapa napo hapa tulidanganywa. Kang'ethe, hata wewe ulibebwa utoto because kuna evidence inaoneshana Tash Gitau alikuwa Kilimani akikunywa pombe vizuri sana on that particular eventful day. There is evidence. There are people who are saying, we saw him, we were with him. Na DJ Mo, acha kushinda ukitetea makosa. Wewe kwanza ni mbaya kuliko saa Tash. Sasa wewe tukianza kuongea zako DJ Mo, please shut up. I have seen you saying, oh, you know we are the men of God. Men of God. Wewe kwanza, the last time I was to expose you, ulikuwa unalilia kwa DM yetu pale on TikTok. Oh, don't expose us, please, please, don't, don't. Do you remember that? And then I told you, oh, okay. Sina haraka na hiyo story yako. It was for you dancing with another chile on a nightclub, strippers club. And yet pale Saizete alikuwa amekugojea akisema Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, akiwa hata hakuwa anajua what was happening. Alafu DJ Mo kwa hey, hey, stop, stop tag. You know, wacha niwaambie pretty boys, kuna ka advantage mnakuanga nayo isipokuwa sasa kuwa weupe. Sasa ukiwa mweupe unashinda huku ukiona kaa watu wengine ni mbuzi. Surely. Kuna aka ka white people's privilege kamekuwa kakitembea, oh, white people cannot be evil. Ukiona mtu mweupe is just no. Let me tell you my guy, kaa kuna watu wanabebanga wale wengine. Ukiona mtu mweupe toroka mbio sana, because huyo atakutumia kama tissue paper. Alafu jambo la pili, Those particular white people, white men, white, you get me. Watakuosha kwa muosho moja na wengi wanapenda kuwekwa. They don't usually have their own jobs because they are lazy. Wanadhanianga, oh, because you know, you look at my skin. Mimi sitaki kupata wira. I don't want to get this. I get it. I get it, my nigga. I got you. Ndio maana nasemanga majority of white boys wanakuanga weak. Very weak. Hawezi fanya job yoyote. That guy ni msee wa kupiga champagne, agojee wine yake na bia zake mbili baridi, akigojea nyama imarinate, alafu atumiwe zake za hey, kababa, where are you? Hey, nataka kukutumia hii utu pesa. Sasa hiyo umewekwa pale Kilimani, my guys. Oh. You see this particular two pretty white boys, tunajiita handsome boys, alafu tunavaa earrings. Wacha niweke earring kwa hii masikio shine shine so that they can see me as that particular yo-yo man. Ndio maana mshawekwa kama mifugo in this particular households. I don't know tunaongelea lini hadi lini. Sasa Kanyari kashapelekwa kwa koti na Tash Gitau. Sasa swali langu ni je, hata wewe Kanyari usitumie hiyo akili upeleke hii Tash kwa koti, and you are going to win that particular case so easily. Tash anakaa na watoto wako, is not the father. He is a stranger. The things zenye zinafanyangwa on that particular household, they are so evil. Usikubali. Remember, watoto wako walifanyiwa therapy ile shule wanaendanga, it is an international school, so kuna therapy sessions because walimu walianza kushangaa, hawa watoto wadogo hivi, hii mambo wanaongeaongea hapa walijulia wapi? And then hawa watoto wakaanza kufunguka, wakasema these are the things tunaonanga in our households when my dad comes home akiwa amelewa. And teachers, they are like, ati unasema baba yako anakuja nyumbani akiwa amelewa? Si babako ni pastor? Alafu anaambia, no, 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 I'm not referring to my dad. I'm referring to this daddy. Mwalimu anashangaa, jamani, unataka kuniambia iko two dads in this situation? Oh my. This is a part one. Anachunguza chunguza and gets, oh my God, they are talking about Betty Bayo. And they are like, unataka kuniambia mamako ni Betty Bayo? Ule mwimbaji wa Kigoso anasema 11th hour. Ama ni mimi nakosea? Ama ni mimi sielewi hii mambo? Anachunguza chunguza and then gets the deeper story of the situation at home, whereby this particular new daddy kazi ni kusmoke mashisha and other particular things. My guys, this particular story, it's quite ugly kuliko venye nyie mnaijua. There are some of the things hata unaziangalia hivi unasema gaifafa. Are we supposed to say this on camera? Because I'm even fearing for the lives of the kids. Because there's a certain story nitakuja kuwaambia, but hiyo nitawaambia saa 6 East African time. Saa 6 mjue kuna episode 2 zinaanguka na zitaanguka pa pa pa, because hizo episodes ni fire. Kuna information hatuwezi sema saa, we want to verify something quick fast before tuziangushe. But mi nawaambianga hivi, udaku haitaki uzembe. Make sure to subscribe, like and share this particular video. Lakini hata wewe nikuulize Kanyari, unataka kutetewa hadi lini?